Samahani kwa kuchelewa, mambo mawili matatu yakiingiliana, bongo tena lazima kinatokea hivyo. So sorry kwa kuchelewa hapa. My name is Aunt Ezekiel au unaweza kusema Mama Cookie. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha redio yetu inayokwenda kwa jina la Golden Radio. Golden Radio ni radio ambayo itakuwa online. Kiukweli nina furaha sana kushiriki katika kitu hiki kwa sababu mwisho wa siku the way vyombo vya habari vinavyoendelea kuongezeka ndio na sisi tunazidi kupata opportunity ya kutangaza kazi zetu. So sikuona haja ya kufikiria mara mbili, japokuwa nili take time kuiangalia ni radio ya aina gani, inafanya kazi vipi, itatusaidia vipi wasanii. So nikaona ni kitu kizuri kinaenda kutusaidia zaidi hata kwenye ndani na nje ya nchi yetu. So nimkaribishe mkurugenzi wa radio ya Golden Radio, yeye ataweza kuelezea zaidi, na kama kuna chochote vile tutaendelea na maswali ya interview.
Golden. Yes.
Thank you.
Ni sana kwa wale ambao mmefika hapa siku ya leo. It's been rough kwa wale ambao mmewitness, but thank you so much for being here. I appreciate you guys so very much. In short kwamba Golden Radio, it's based in Houston, Texas, in USA. Na niliamua kufanya Golden Radio because of, like, kama alivyosema auntie, entertainment industry is very wide and it's large. I was really, really sad and like seeing kwamba most people from Western, they get to get airplay in the countries that they are not even, like, they're not from there. Nikajiuliza why. It's because of the support that their country is supporting them pretty much. They have more outlets everywhere kuliko sisi. So how can I make this global? How can I try to make our entertainment, our culture to be out there?
Sorry baby.
Yes.
Ungetumia sana Kiswahili kwa sababu mimi mwenyewe kama unaniacha wao wenzangu.
Ah, kweli kweli kweli.
Haya, twende Kiswahili kidogo.
Okay, so I will try my best.
Please.
Yeah, Kiswahili kidogo tatizo, but anyway. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri zaidi nikafungua opportunities kwa wale ambao wanataka kuwa pale, hawana jina zaidi ya kufika pale wanapotaka kuwa. Wana talent but hawana sehemu ya kuipeleka talent yao. They have something but ndo hivyo inashindikana kwa sababu kila mtu sasa hivi anaenda kwa jina, you have a name, uko nyuma ya nani and things like that. Kwa Golden Radio itakuwa more global, hai base only kwa Tanzania, inakuwa kwa nchi tofauti tofauti, tutakuwa kuna watangazaji wa nchi tofauti tofauti. But nimeona Tanzania iwe ndio sehemu ya kwanza kabisa kutoa opportunities watu waje kufanya auditionings, tupate watangazaji, talent ianzie nyumbani kabla sijatoa opportunity sehemu nyingine. So, yeah. Kwa in fupi kwamba ushirikiano and like kama hata alivyosema kwamba entertainment yetu iko, yes, tuna hapa Tanzania tuko vizuri kidogo, but kwa nje bado we are very far behind, yani tuko mbali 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 sana. So ninachojaribu kufanya ni kuchukua hii dunia ndogo ambayo tuko ili kui expose iwe big on outside, like watu wapate kujua nini Tanzania, what do we have, kwa sababu Diamond is very big in Africa. Kwa nini asiwe big nje? We don't have much support. Support yetu iko ndogo sana kule nje. Ninachotaka kufanya kuanzia and like entertainment kwa ujumla, movies, music, sanaa, things like that.
Elimisha tukupe nafasi ambaye.
I want it to be global. That's what Golden Radio offers, pretty much. Yeah.
Kama mlivyomsikia mkurugenzi na maelezo yake, nadhani ni vyema kabla ya kuendelea na maswali tukamkaribisha mtu ambaye atatuelezea kiundani zaidi vitu ambavyo vinahusika kwenye radio na nyinyi ili muelewe kwanza. Nadhani ndio itakuwa nafasi nzuri ya nyinyi kuweza kuuliza maswali ambayo mtataka kuuliza.
Steve, karibu.
Okay, asante. Mimi naitwa Steven, ni Media, ni partner na Golden Radio. Golden Radio kama alivyosema mkurugenzi ni redio ambayo imekuwa tumeanza kuitengeneza Marekani, lakini lengo lake ni kusikika global, yaani isikike na watu wengi as much as possible. Kwa sasa tunapatikana kwenye app, mara kwa sababu ni online, tuna app ya Android na App Store. Ukidownload unapata kusikiliza redio. Itakuwa ina vipindi vyote vya entertainment, afya na vitu vyote ambavyo tunahisi vinafaa kwenda global kutoka Tanzania.
Yeah, so pia wafanyabiashara wanapata fursa ya kutangaza matangazo yao kama wanataka kukuza biashara zao kimataifa, vitu kama hivyo hapo. Lakini pia wasanii ambao wanakuwa wanasafiri kutoka huko wanakwenda nchi za nje, lazima tuhakikishe wanapata coverage ya stori zao zinarushwa moja kwa moja zinafika Tanzania kwa wakati. So hilo ndio ilikuwa lengo letu, kufanya kila vitu vingi vinavyofanyika nje ambavyo vinahusu Watanzania visikike pia kwa wingi. Yeah. So redio imeamua sio tu kutafuta watangazaji, lakini kuhakikisha kwamba tunaifanya inakuwa fursa kwa watu wote. Kwa hiyo tutafanya audition, watu watashiriki kutafuta mtu mwenye idea nzuri ya vipindi, mtu mwenye kuwa na kipaji kizuri cha kutangaza, as in mawazo, mtu ana nini, tumpe fursa ya kupata kipindi kwenye Golden Radio. So hilo ndo kikubwa ambayo tumeleta hapa, fursa kwa ajili ya Watanzania wote kujoin. Yeah.
Thank you. Basi na niseme kwamba tunawakaribisha labda kwa maswali au kwa hawezi kuelezea kama vile ambavyo watakuwa wameelewa. So kwa watu ambao kama hivyo, unajua watu wengi sasa hivi wanatumia iPhone, wenye iPhone na wana shida ya space, hiyo ni wakati mzuri wa kudownload hiyo application yetu. Nadhani sisi tumemaliza, sijui upande wenu.
Labda tuna maswali.
Huyo huko.
Naitwa Mchaga kutoka Wasafi. Swali langu ni kitu kimoja, nilikuwa sijaelewa. Anti ni nani kwenye Global N Radio? Anti ana share au ni radio ambassador? Anti ni nani?
Nijibu mimi au unataka wajibu wao?
Ukijibu wewe nitakujibu.
Nijibu mimi. Okay. Mimi kwanza ni Mama Kuki. Then mimi ni katika hii radio, kama hukunisikiza vizuri Mchaga, mwanzo nilielezea kwamba walinifuata wakanielezea kuhusu Golden Radio. Mimi binafsi nilitokea kupenda sana idea yao kwa sababu nilihisi kwamba ni kitu ambacho kitatupeleka nje zaidi. Kwa hiyo katika hilo basi tukakaa na kukubaliana kwamba tuwe partner ambao tunaweza kuisogeza hii radio watu waende kuifahamu zaidi. Yes.
Kwa hiyo kwa maana hiyo una share kwenye radio.
Yes. Lingine?
Okay, lingine labda naitwa Yasin natokea Bongo5. Imefanya kazi kwa muda gani kwa upande wa kule Texas na experience yenu ikoje kwa kule, mapokeo yakoje kule? Tupe hiyo afu kwa sababu si huku ni kama ngeni fulani.
All right. So, excuse me one second. Sorry. Sorry about that. This is very unprofessional, but we have to deal with it. So, Golden Radio ni mpya kwa Texas, right? But it's already been, sijui nikwambieje, iko tayari iko public over there. Kuna show ambazo zinaendelea but not yet released, kwa sababu sikutaka niipe na fursa nchi ambayo si mimi ni bado ni Mtanzania even though naishi kule. Nilitaka ianze hapa, watu wachukue nafasi hapa, na pia kutokana na tofauti ya masaa, tuko masaa 9 tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijaze, inaitwaje? What do they call it? Vipindi vya hapa, thank you. Vipindi vya hapa kwanza kabla sijaenda kumalizia vya kule. Yes. So for right now it's very public, people are listening to it. Kama and it's right now it's only Swahili songs ambao watu ambao hata sijategemea kwamba watanipa feedback kwamba, "Oh, what is this song? Who sing this song? Who is the person of this song?" Wengine hata ni very underground artists hawajulikani, but tunawapa opportunity kwamba ile kwamba mtu amesikia, ame like melody, ame like beat, ame like some, it's something new. It's culture thing.
Cheze kwao tu.
Just